By the way, Tale naye aliumwa hivi karibuni kama na wewe ulivyoumwa.
Naam.
Lakini wengi wakazusha taarifa zisizokuwa za kweli. Hizi tabia unazizungumziaje kama wewe?
Mimi nasema kwamba unajua dunia sasa hivi kwa mimi labda kwa akili yangu ndogo naona kabisa dunia kuna, unajua dunia ina, japokuwa tunasema duara kama yai vile, lakini dunia mimi najua ina pembe nne. Ndio maana kuna mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hivyo unaelewa? Kwa hiyo inaonekana jamvi la dunia limeanza kukunjwa taratibu, kusini taratibu, kaskazini taratibu, hivyo hivyo hivyo. Kwa maana hiyo, maana yake sasa watu hawataki kusema ukweli, hawataki kufanya ya Mungu, hawataki kuongelea Mungu. Wao kazi yao kutengeneza, kupika, ili mradi Instagram inawalipa au kuangalia labda mtu akaunti yake iko YouTube anaongea chochote. Kuumwa ni ibada, lakini tayari aliambiwa na viashiria vya dengue, lakini ameenda kupima kaonekana hana. Kwa hiyo vya hospitali navyo hivi na siku hizo vingine vinapiga dili tu, mtu huku mara kaonekana na hivi, mara huku kaonekana hivi. Kwa hiyo alienda tena baadaye hospitali nzuri ya mwanetu kule Dr. Dam, kwenda akaonekana, bwana we, mwili wako umechoka, pumzika hapa alafu nenda nyumbani kwako. Kwa hiyo mtu akisema mtu kafa, inawezekana tunakuongezea umri. Wazee wetu zamani wanatuambia bwana, mtu kiambia bwana umekufa kesho au unakufa kesho kutwa, unajua mtu anakuongezea umri.
La mwisho, Fella, Said Fella, mwenye mziki wake wa Bongo Flava.
Naam. Sahihi.
Kuna wakati tuliwahi kuzungumza ukaniambia kijiti chako ndani ya Mkubwa na Wanawe unamkabidhi, ilikuwa unamkabidhi nani? Uliniambia Mheshimiwa Temba.
Mheshimiwa Temba. Naam.
Project inaendeleaje na hau bado kidogo unamjenga?
Kwa sasa hivi nimewachia kweli, maana ndio maana unaona Mheshimiwa Temba hivi, na Mheshimiwa Temba mwenyewe alitaka kwanza asimame kwenye, yaani arudi tena, kwa sababu baada ya kutoka chuo huko kumaliza mambo ya chuo, kwa hiyo akasema ngoja asimamishe ngoma yake. Nadhani umeiona ile mtaalamu wa mjini, mtaalamu wa daa inavyofanya. Kwa hiyo tena wewe tena hapo sio wewe piga mstari tu kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na mimi bado kwa sababu nipo wanaomba ushauri na nazidi kuagea ushauri wangu ule sahihi.
Mengi yanazushwa lakini na wewe umeshazoea, mikuki umeshaizoea.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Kuna wakati watu walikuwa wanazungumzia kwamba hauko tena WCB na baadhi ya watu wakazungumza.
Labda unajua tulisema mwanzo kusema, watu wanasema mdomo nyumba ya maneno. Mtu anaweza kaongea lolote, lakini mimi ndo WCB, ndo mkubwa wao, ndo mkurugenzi wao, ndo mwenye maamuzi, ndo mwenye ushauri mkubwa na mwenye ushauri sahihi. Nitatokaje? Na kwa nini nipande mwembe wangu na uona kabisa una embe naanza kuvuna eti na ukata au na ukimbia? Ni upuuzi. Umeelewa? Kwa hiyo pale ni mimi, na vile vile tutawakaribisha soon, kuna kitu kikubwa tutafanya WCB.
Asante sana Mkubwa Fella.
Nashukuru.